In Zanzibar, Miss Universe Tanzania audition ziko hapa ndani ya Zanzibar bwana, kuwachukua wale warembo mabinti ambao wamejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya usahili. Mambo yatakuwaje sijui, mimi na wewe hatufahamu, lakini tujisubirie basi tuyaone hayo mambo ambao warembo wametuandalia vizuri, lakini pale mwisho kuwapata wale ambao wataiwakilisha Zanzibar pale kwenye bootcamp ya Dar es Salaam ndani ya Miss Universe Tanzania. Wenyewe tunakwambia Empower Beyond.
Cheche Zanzibar and hello, universe. Hello, universe! Let me introduce you my very own Turan from all the way from
You can do better than that, ladies! Better than that! Oh, my sister.
How are you?
I'm very well, thank you.
They're all cooked.
Oh, so beautiful. Hello, ladies! Hello, ladies! You look absolutely amazing. You look fresh. And I'm so proud of each one of you because I know it takes so much effort, so much passion, and above all, so much commitment for someone to say, I am going to stand on the stage and let the whole universe judge me. But trust me, we are not judging you. You are our best friends, and we are looking for the next generation of leaders. We are looking for a leader. Personally, I'm looking for that woman, that lady who embraces her inner beauty to the fullest. So I can't wait to listen to your Empower Beyond stories because I'm very, very positive and sure that all of you stand up for something. You all represent something. You all want to represent Tanzania to the fullest. And it's your story that will change the narrative in Tanzania. So are you ready for Empower Beyond? Yes! So when you walk in here, walk in like you are the universe.
Ladies, Judith Ngusa, Miss Universe Tanzania 2024.
Look, look, look. Oh my God, look at you.
Oh my God, mambo. Nimewaletea clown yenu, mshindwe nyie tu. So the fight is real. Najua mmeshaambiwa technique za kuipata, si ndio? Mjiamini na mjikubali. Unapoulizwa swali, be yourself. Sawa, msikalili majibu. Technique nayo hapa nyie, unachokisema wewe ndicho utakachoulizwa. So, yani maswali yako yanatoka kwenye story yako. Kwa hiyo just focus on that. Jiamini, be real. That's what she wants. Right? You want a real queen, si ndio?
Yep.
So focus on that. I wish you all the best. It's all yours. It's here.
So as the queen has spoken, it's time for us to go back on our chairs. I can't wait to see you all. See you now.
Oh wow, Habibi, this is Zanzibar. Oh my God, oh my goodness. Miss Universe wamefanya tena ndani ya Zanzibar. This is Milan Preve na Hard Pro kwenye kila kitu hapa ndani. Oh my God, screen zinawaka vizuri, setup ipo imependeza. My judges are ready now, I have to get them in. Shughuli ianze. Oh my God, Zanzibar, kuchele. Habibi, karibu Zanzibar.
Cheche, Mamsare.
Cheche judges, karibuni sana Zanzibar.
Niambieni kwanza, mnaonaje vurugutu la Zanzibar? Mimi bwana, kipekee nilikuwa nasubiri sana huu wakati kwa sababu natamani kuona warembo wakiwepo Zanzibar wakifanya mambo yao kwenye jukwaa la Miss Universe. Tell me about it, Chief Judge.
Mapokezi makubwa, nimefurahi. Huo msafara niliona hapo nje, I was like, wow, why? Hii ni Zanzibar au niko wapi? Kwa sababu hii ni mara ya kwanza.
Wewe mara kwanza Miss Universe.
So, No, not Miss Universe. Urembo kuja Zanzibar. Kwa hiyo kihistoria, hao wasichana wana historia kubwa sana ambayo wataibeba kwenye maisha yao. Na mimi kama Millen Magese nimefurahi sana kwa sababu hii ni historia ambayo naiongeza kwenye historia zangu, kwamba nilikwenda Zanzibar nikiwa na Miss Universe Tanzania 2025 na ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwenye visiwa vya Zanzibar. So naona kama nimepata heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa sana nimeipata. So nawashukuru sana utalii wa Zanzibar, nawashukuru sana wasichana wa Zanzibar, wazazi waliowaruhusu. La pili pia uongozi mzima wa Dr.
Yes.
Mwinyi kwa kutupa nafasi hii, kwa sababu hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Zanzibar. I can't wait to see the girls. I am excited.
Kabisa. Kabisa, na naona unawakilisha vizuri na kilemba. Nimependa hiyo. Judge Joram, tell me, is it your first time in Zanzibar?
It is my first time, and honestly speaking, right from the time we landed here, and then we arrived at that place where they say, Joram, welcome to Zanzibar.
What an experience.
I was super excited. I actually had to make sure the divers knew that. But besides that, I'm very impressed by the culture here, the spices.
Yeah.
The tourism industry here is to die for. And it explains why so many people are traveling across the world to come experience the universe here in Zanzibar. And honestly speaking, I am rooting for the girls from here because they come from different cultures, different ethnicities, different religions altogether, and that's what we stand for.
Kabisa. Woo. Yes. The reigning queen, Judge Judith. Tuambie, unaionaje Zanzibar? Najua wewe sio mara yako ya kwanza. Of course, wewe ni queen wa universe, so ushazunguka kote kote. Niambie unategemea nini leo hapa Zanzibar?
Well, I'm so delighted, very delighted to be here. Alafu nategemea kuona mambo makubwa. Kwanza nimewaona wasichana kwa mbali, they are beautiful. Yani wamejitokeza, like I sikuexpect kuwaona kwa namna nilivyowaona. They came for this, they came to take responsibility.
Ndio.
I'm so proud of them. Kwa hiyo nategemea mambo makubwa kutoka kwao.
No.
I'm waiting, I'm dying, nasubiri, nasubiri.
Kabisa. Yes.
Yeah.
Zanzibar Che, are you guys ready?
Naitwa Mwanaidi Swaleh Msangi, nina miaka 20, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro, ila naishi Zanzibar kikazi.
Kwa nini Miss Universe?
Kwa sababu Miss Universe imenishawishi kuja kushiriki kwa sababu ni ndoto ambazo nilikuwa nazo tangu zamani nipo shule. Japokuwa nilikatishwa tamaa, ila niliweza kusimama na kujiamini na kuendeleza ndoto zangu.
Walikukatisha tamaa kivipi?
Watu wengine walikuwa wananiambia ni mfupi, siwezi kuwa. Watu wengine wananiambia sitofika popote. Kwa hiyo nilijitahidi mpaka nikafika hapa, na pia kwa hapa Zanzibar nishai kupanda majukwaa matatu.
Walikukatisha tamaa kwa sababu ya urefu.
Yes.
Kwa hiyo tofauti ya shindano hili la Miss Universe na mengine ni nini?
Miss Universe naona limekuja kiukubwa zaidi kuliko mengine.
Okay, tell me something very special about Zanzibar. Convince a tourist out there from a different country to come to Zanzibar. What is so special about Zanzibar?
Zanzibar ni sehemu ambayo ina utalii mwingi na pia Zanzibar ni nzuri. Mtalii yote ambaye atakuja ataipenda na atapenda kuishi hapa.
Umejibu vizuri sana Mwanaidi. Judges?
Darling, I absolutely love you as a person.
But this is a job. Miss Universe Tanzania requires you to speak. It requires you to address nations. And honestly speaking, I don't see it in you yet. As much as today, before we started, we had an Empower Beyond workshop where we were teaching you how to speak, how to take up spaces, and I don't see it yet. So I will say no for today. But you can try again in Dar es Salaam.
So Mwanaidi, kwa upande wangu pia nafikiri unahitaji muda wa kujiandaa vizuri. Kujiandaa vizuri sio kwa muonekano, kwa muonekano kidogo, ila unahitaji zaidi kujiandaa wewe mwenyewe ndani yako. Unahitaji confidence zaidi unavyoongea na unachokiongea. Kwa hiyo nafikiri unahitaji muda kujiandaa. You can also come to Dar es Salaam for tonight, I will give you no.
Mwanaidi, majaji wawili wamekupa no. Kwa upande wangu mimi naungana na majaji wenzangu kwa sababu unapata nafasi, umejielezea vizuri, lakini bado siamini story unavyonielezea. Kwa hiyo nafikiri unahitaji muda kidogo wa kujiandaa, sawa? Ila hongera kwa kupata uthubutu wa kufika hapa leo. Jaribu tena Dar es Salaam, tunaenda mara ya mwisho. Ukiweza karibu. Kila la heri. Asante kwa kuja.
Naitwa Martha, natokea Zanzibar na miaka 28.
Ukisikia mtu anasema kuwezeshwa zaidi, wewe unaelewa vipi kuwezeshwa zaidi? Sasa ikiwa wewe kama mtoto wa kike.
Mtoto wa kike anapaswa kuwezeshwa kwa kila kitu anachokihitaji au ambacho hata asichokihitaji, unachokihitaji wewe unaweza ukamwezesha pia. Nilikuwa napenda tokea niko msichana mdogo mdogo, kuna mdada nilikuwa nampenda, sijui naweza kumtaja. Happiness Magesa na Wema Sepetu.
Oh, mimi wewe? Ah, asante. Kwa nini nilikuinspire? Samahani, Judge Judith, I'm asking.
Mimi napenda urembo. Alafu ulivyoshinda ukasonga mbele, nikaamini na mimi ipo siku nitaweza.
Karibu.
What do you think Miss Universe Tanzania does? What are some of the roles of Miss Universe Tanzania?
Kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda, na ili kuwaconvince wazazi wengine kuwaambia kwamba Miss na urembo kwa mwanamke kwa Zanzibar sio kitu kibaya, ni kizuri.
It's a big no for me because you can't enter anyone's office asking for a job and you don't know exactly what the responsibilities of that job are, okay? That is why we had that workshop and we were teaching you about the responsibilities of Miss Universe Tanzania. I'm shocked that you can't remember any, so it's a big no for me.
Judge Joram amesema no kwa sababu anasema huwezi kuingia ofisi yoyote ambapo hujui ile ofisi inahusiana na kitu gani. Judith.
Kwanza Martha, I like the fact kwamba despite of that big no bado una smile.
Yeah.
That's very nice from you. Keep that smile. Mimi pia nitakupa hapana kwa sababu kuna vitu unahitaji kujifunza. Unatakiwa ujue unaingia kwenye kitu gani, hujakijua bado. Umesikia? Kwa hiyo nenda kajipange tena.
Martha, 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 I'm so proud of you kwamba leo umetafuta uthubutu wa kuja kumwona mtu ambaye umempenda kwa miaka mingi, somebody ambaye ameconspire. Kwa hiyo nakupa hongera kwa sababu you're standing right in front of me. I'll give you a hug for that. Nimependa hivyo, lakini kama majaji walivyoongea, bado hujafahamu uko wapi. Pili, hutambui uliposimama, sio tu uko wapi, hujapatambua ulipo. Kweli unapenda urembo, lakini bado hujajua ulipo, yani hiyo ofisi uliopo leo hujaijua vizuri. Kwa hiyo I'll say no, but I have a feeling that you can do well somewhere else. If it's Dar es Salaam or if you wait for next year. But wewe ni mtu mthubutu na usivunje hiyo Dream ya kutaka kuwa mrembo, there's another platform ambayo naweza kasema yes, au naweza nikaja next year nikasema yes, kwa sababu labda utakuwa uko tayari kuelewa zaidi na umejifunza zaidi. So for that I'll say no, but I'll give you a big hug because you wanted to meet me. So come in front.
Kwa majina naitwa Zulfa Yazidi Suleiman, nina umri wa miaka 24. Miss Universe ni ndoto yangu ya kweli na ndio maana niko hapa. Na nitalitumia jukwaa hili kuelimisha jamii na nitatumia sauti yangu kupinga ukatili dhidi ya watoto wasichana wadogo.
What do you think is the most important lesson we should be teaching young girls today, and why?
Somo muhimu ambalo tunapaswa kuwafundisha wasichana leo ni kujiamini na kujua wapi wanaelekea na kuwa na uthubutu wa kufanya vitu vikubwa vinavyoleta mabadiliko sio kwa Tanzania hii bali kidunia.
The passion is there, but when you make it to the next round, speak like you want to be here.
Zulfa Yazid Suleiman.
Ndio.
Because you want to be a voice for these people, I'm not seeing it. You need to tell me, okay? You have all it takes, but you're not convincing me. And I'm going to say no again if you don't do it. Speak from here, breathe in. I am, taja jina. What's your name again?
Naitwa Zulfa Yazidi Suleiman.
What just happened? You can speak. Okay, that's what we're looking for here. We're not looking about this. Yeah? Night, I'm here. Tell me, do you have another chance? Tell me why this goes.
Mimi kama mwanamke nilio mbele yenu leo, kama msichana ninayeweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kidunia, nipo bega kwa bega kuungana.
Hapa. You say yes for me. Congratulations.
Naitwa Asha Mohamed Salum na umri wa miaka 23, nimetokea Zanzibar.
Kwa nini Miss Universe?
Kwa sababu napenda. Napenda kuwa Miss Universe, najiamini na nataka kuwa Miss Universe.
What makes you proudly Tanzanian?
Kitu gani kinakufanya wewe unajivunia kuwa Mtanzania?
Najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu nchi yetu imebarikiwa vitu vingi, mlima wa Kilimanjaro, tumebarikiwa mbuga ya wanyama, hivyo vitu pia vinanifanya nijivunie Tanzania.
It's a big no for me. You're not very convincing.
Well, it's a no for me, Asha, as well. Unahitaji kujiandaa.
It's a no for me as well. Tunatafuta leader, tunatafuta ambassador ambaye atatuwakilisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano makubwa zaidi ya Miss Universe mwaka 2025 kule Thailand. So it's a big platform, yes, for everybody, but we need a leader na tunahitaji kweli ambaye atatuwakilisha.
My name is Sarah Joseph and I am 23 years old. I came from Dar es Salaam, but currently I'm in Zanzibar for my internship at Menai Bay Conservation Area that is found in Pemba.
So since you are here in Miss Universe and our motto is to empower beyond, what do you want to be empowered on and why?
As I said earlier, that for me, what I understand when I hear about Empower Beyond, it's about uplifting each other, uplifting the lives of not only women, but overall people in our community, whether men, whether kids, anyone. So it's about advocating the issues that are affecting our societies and be able to bring the changes through that, I mean, through those different kinds of problems that are existing.
Sarah, where you're going to be, if you're given this chance, is more challenging. So pay attention to what somebody's asking you, not only the judges, but anybody around, because whenever you're going in the boot camp, you never know who is the judge. People will be asking random questions. Be careful and listen to the question and answer to the question. Answer to understand what somebody asks you, okay?
Yes.
So I'll give you a yes today, but please, then there's another question coming after that when you're on top 10. Okay, why are you crying? Okay, here's the big hug. Okay. All right, now go get ready, okay?
Okay.
Okay.
Naitwa Irene Msofe, nina miaka 22, natokea Zanzibar. Kwa nini hii platform ya Miss Universe? Kwa sababu mimi ni mwanamke jasiri ambaye nina uwezo wa kuzungumza na jamii na kuleta mabadiliko chanya katika jamii yangu.
What are the biggest problems faced by young girls in Zanzibar, and how will you address these problems given such a big platform?
Changamoto ya kwanza inayokutana na wasichana hapa Zanzibar ni kutokujiamini na kutokupewa nafasi katika jamii. Nitafanya nini ingapo nitapewa nafasi hii katika jamii? Nitawaelimisha kuwa wana sauti ya kuweza kupambana na jamii yoyote, hata kama watakutana na changamoto tofauti tofauti katika jamii, kwa sababu wao ni watu imara na jasiri katika jamii ambayo inawaangalia.
Ya swali langu mimi ni kwamba umesema utawaelimisha kwamba wajiamini, si ndio? Wewe unajiamini?
Ndiyo, najiamini.
Unajiamini kiasi gani?
Najiamini kwa sababu mimi ni mwanamke jasiri ambaye siogopi chochote, nina uwezo wa kukabiliana na chochote, na pia napenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na watu tofauti ili kuongeza ukomavu wangu na kuendelea na jamii yangu ambayo inanizunguka.
I like that. Kwa hiyo nikikwambia utoe wigi sasa hivi utatoa?
I was about to say the same.
Nitoe nini?
Toe wigi.
Ninaweza kutoa.
Ni wigi ambayo limewekwa na gundi au?
Hapana.
Remove the wig. You're covering your face. Look how beautiful you are. Judges.
Tena na hilo wigi.
Judges.
Yeah. We make a decision. I love her, but I'm going to say no, because I want a girl who's going to blow me away. She walks in, she knows exactly what she wants, and she's ready to fight. I don't see it in you, so I'll say no.
So I'll say yes to give you a sash for the next round, but try so much on the next round to make sure Joram is saying yes. Okay?
Kwa majina naitwa Catherine Gerard, natokea Arusha na miaka 24. Napenda kujua vitu vipya, kukutana na watu wapya, communication kiujumla.
Kama ungepewa nafasi ya kuongea na watu ambao ungependa nao kuwa karibu, ungewaambiaje leo?
Uthubutu, support, kutiana moyo katika kila jambo tunalolifanya.
No. You're answering a wrong question.
Catherine, What is the biggest life lesson you've learned since you were born?
Yes.
And how will you use that lesson to change lives in Tanzania?
Kutokukata tamaa. Nimekuwa ni mtu wa uthubutu.
Not to lose hope.
Nishawahi fungua biashara ya saluni, lakini nilimwajiri rafiki yangu. Biashara ikawa imecollapse kutokana na mimi nilikuwa nimeajiriwa. Lakini later on ile biashara ikawa imekufa. Na nili been heart attack, yani nili Like I don't know how to put it, lakini nilikuwa ni mtu kukata tamaa kwa mwaka mzima, ya kama mwaka mzima.
You got a heart attack? You shut down.
Lakini baadaye niliamka nikafungua ufugaji. Sasa hivi mimi ni mfugaji.
I like that.
I really like that. Before I give Judith a chance to speak, in life, yeah, because I look at you, you sound so fragile, but look at you. You went down for 1 year, now you're up. I want you usimamie kwenye vitu ambavyo positive. Naelewana?
Yeah.
Vitu positive. Everybody is falling in this world. You fall today and find a way to stand up again. Thank you so much. You're welcome. Just own your story, okay?
Yeah.
Okay. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Jina langu naitwa Aisha Alisef, nina umri wa miaka 27, ninatokea Zanzibar.
Kwa nini siku ya leo umekuja kwenye hii platform ya Miss Universe Tanzania?
Asante. Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, fashion ni kitu ambacho nakipenda na natamani siku moja kuiwakilisha Zanzibar yangu na Tanzania kwa ujumla, kitaifa na kimataifa.
Aisha, how are we going to promote the spirit of togetherness in Zanzibar and then Tanzania as a whole?
Asante. Nitaitangaza Zanzibar yangu na Tanzania kwa ujumla kimataifa. Nitazingatia sana maadili yetu ya Kizanzibari na Kitanzania na nitaiwakilisha vyema Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
So utautangazaje umoja wetu?
Kupitia utamaduni wetu.
Safi kabisa.
Aisha, ikatokea leo tumekupa hapana, utafanya nini?
Sitakata tamaa kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye Miss Universe. Kwa hiyo nitakuwa nimejifunza na nitajipanga tena mwaka ujao.
Aisha, I'm going to give you a yes. Why?
Thank you.
Because you're very strong with the way you speak.
Aisha, napenda unapotembea kwenye hijab yako, it's very graceful. Napenda sauti yako unavyoitoa na nitakupa ndio, lakini kuna vitu vya kufanyia kazi kama alivyokuambia. Maswali unaulizwa ni mepesi sana, you just need to relax.
Your next round, I want you to really fight for that position. Hongera sana kwa kwenda round inayofuata.
Kwa majina naitwa Siham Abdallah na miaka 22 na natokea Zanzibar.
So in case you were to be the president of Tanzania for just one day, what's that change that you'll bring to this nation?
Nitaleta mabadiliko mengi, lakini mojawapo ningependa kuambia wanawake wenzangu au jamii kuwa umisi sio uhuni. Ni sanaa na ni kazi kama kazi nyingine.
Siham, such a beautiful girl, but you're very scared of who you are. You need to embrace who you are. And I'm very afraid I'm going to say no, even when I want to say yes so badly.
You have something inside of you. Lakini unavyotupa hutupi kwa kukitendea haki kitu unachokitoa. Majibu unayo, lakini utoaji wako sio mzuri.
That's not how a leader, kama wewe ambaye tunategemea uwe leader anatakiwa kujibu. Try so hard on the next round to convince 3 judges to say yes so you can remain.
Kwa majina naitwa Zainab Mohamed Rashid, naishi Zanzibar lakini nimezaliwa Dar es Salaam na miaka 24.
Zainab, tuambie kwa nini uko hapa leo?
Asante sana. Napenda kwanza kushukuru Miss Universe 2025 kwa kupata nafasi ya kuweza kushiriki hapa Zanzibar. Kwani hakika Zanzibar hatujawahi kufanya Miss. Hii ni mara yetu ya kwanza